Mambo vipi? Leo sasa tunaendelea na kushona koti yetu ambayo tulikata kipindi kilichoisha. Kama ulifuatilia vizuri na kama hujafuatilia, rudi nyuma, kuna sehemu ya kukata koti. Tulikata hii koti ya velvet ambayo tulisema itakuwa na peak lapel. Leo tutaenda kuishona. Sasa kabla hatujaishona, tunavyo vifaa ambavyo tutavitumia ndani kwa ajili ya kushonea. Kwanza kabisa tunayo ile koti ambayo tulikata, hii hapa. Tulikata koti yetu, vifaa vyote viko hapa ambavyo tulivikata. Kama hujaviangalia please rudi nyuma, angalia vizuri ambavyo tulikata. Ukatazwe, rudisha hata mara 20, hata mara 100. Imradi tu uelewe namna ya kukata. Ukishaelewa namna ya kukata, sasa rudi kwenye video hii ambayo tunaiweka, ambayo tunafundisha namna ya kuishona. Hii ni vitambaa vyetu, lakini pia tunayo canvas. Canvas hii hapa, canvas inatakiwa iwe mita moja. Mita moja ambayo tutaikatia kwenye koti yetu. Lakini pia tunayo silk. Silk tunaitumia ndani kwenye kushona. Kwa hiyo silk inatakiwa kuwa mita 1.5. Lakini pia tunazo hizi chest pad. Chest pad hizi tutazitumia kwenye chest, kwenye kifua. Utaona namna gani tutaiweka hii chest pad, itatumika pia kwenye koti. Mwisho kabisa tunayo shoulder part. Shoulder part tutaona namna gani tutaitumia. Shoulder part inatakiwa kuwa pair na hii chest inatakiwa kuwa pair moja. Kwa hiyo twenzetu, tunaposema pair ina maana viwili, mabega yapo mawili. Baada ya kuwa tumeona vifaa, sasa tuanze kuvikatia hivyo vifaa ambavyo tutavitumia. Tutaanza kukatia silk. Sasa basi tutaendelea kukatia sasa ile silk. Tutaanza kukatia silk kwanza, alafu baadaye tutakatia canvas, alafu baadaye tutagundisha ile canvas yetu. Kwa kaa pamoja na sisi. Sasa hatua tunayoanza, tunaanza kukatia mikono kwanza. Mikono kwanza unaikata namna hii. Mikono ni muhimu sana. Unakata namna hii. Namna hii. Unaacha kinafasi kidogo, sio kikubwa sana, kidogo. Hapa usifate, hapo unapitiliza, unanyanyua kwa juu kidogo, unapitiliza. Unapitiliza namna hiyo, unafuata tu. Hapa ukishamaliza kukatia hapa, unapunguza inchi moja kwa chini huko namna hii. Unaipima kabisa kwa tape, unaipunguza kwenye mkono. Kwa kuwa makini hapo. Ukishamaliza mkono wa ndani, unachukua mkono wa nje. I mean, ukishamaliza mkono wa nje unachukua mkono wa ndani, sorry kidogo, ambao ndo huu, unageuza namna hii. Unakatia kabisa, unaacha kinafasi tu kidogo. Pia hapa kwenye mpasuo unanyanyua hivi. Unapunguza pia inchi moja. Ukishamaliza hapo sasa unakuja kukata vitambaa vya nyuma. Kwenye vitambaa vya nyuma unageuza. Ukishageuza hapo unaiweka hivi, mgongo unageuka hivi. Kwa hiyo kuchanganya sana kulinganisha, unachukua tu kimoja. Hakikisha huku pamelingana. Sasa hiki kitambaa cha nyuma kuna namna ambavyo unatakiwa ukate. Hapo utaweka alama yako ya chaki. Angalia mstari. Angalia mstari, unaweka hapa. Unanyosha vizuri. Alafu mpasuo unapoanzia pia hapa, angalia hapa mpaka hapa, unaweka alama yako, unaweka alama hivi. Na hapa mpasuo unapoishia hapa, unaweka alama.
Lakini pia hapa unakunja hapa mpasuo hapa, kuwa makini hapa kidogo. Kisha kunja hapa, unaweka alama hapa na hapa unaweka alama, unapiga huku huku, unazidisha sasa, sababu baadaye utakuja kushape. Lakini hapa kwenye mpasuo unataka kulingana, unatakiwa palingane namna hiyo. Hapo unazidisha kidogo kama robo tatu. Kwa ukishakata hivyo, ukishachonga hivyo, unakuja unakata. Umeona? Ukishaweka alama hapo sasa, utachukua rulo yako hapo unanyosha hii sehemu. Kwa hiyo uzi utapitisha hapa, utakuja hivi, utaenda huku, alafu hapa pia utapitisha hivi. Utaona kwa nini nimefanya hivi wakati tunashona. Kwa wewe twende taratibu, utaelewa. Unaweka alama hapo na hapo unaweka alama. Twende taratibu, utaelewa nini nafanya. Ukishamaliza hapo sasa, unakuja unakatia facing, unageuza hivi siliki yako, unakatia facing. Facing zetu ni hizi hapa, umeelewa? Huku unazidisha kidogo, huku unazidisha kidogo, au ukiona inakuchosha zaidi wewe zidisha kama inchi 3 huku juu kwenye siliki, alafu utaifuata hivi. Hii ni cha juu, cha chini sasa utakuja kuweka hapa. Hakikisha pia na chenyewe kinalingana hapa. Kishamaliza hapo, kwa hiyo utajua vidogo ni vya chini, vikubwa vidogo ni vya juu, virefu ni vya chini. Usije ukavichanganya wakati unavishona. Vitambaa vya ubavuni namna hiyo. Hapo utazidisha kidogo, hapo utalinganisha, hapo utazidisha kidogo. Sasa hapa zingatia, usije ukaifuata hivi. Hapa nyosha tu moja kwa moja hivi. Umeona? Hiyo unakuwa umemaliza kukatia vifaa vyako vya silk. Sasa tutakuja kukatia canvas. Canvas, tunaanza vitambaa vya mbele kabisa. Tukishaanza vitambaa vya mbele tunakuja facing. Tukishakuja facing ndio tunafuata sehemu ndogo ndogo kwenye mkono, kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo kuwa makini hapo, usichanganye mambo. Nakata vitambaa vya mbele hapo. Hakikisha canvas yako haitoki kwenye nguo, maana utakuta sehemu imepelea. Kwa hiyo kuwa makini kabisa. Ndio maana naona na mimi nakuwa makini. Fuatisha hivi ninavyokata, hapo tutafanya fresh. Kwa hiyo ukishamaliza unaweka na ile ili viwe pamoja. Kishatoka hapo unakuja kwenye facing. Facing zetu ni zile zenye bridal ya kijani, sio katika velvet. Kwa hiyo Panga vizuri kabisa canvas yetu ili isiwe sehemu kuna mikunjo. Namna hiyo tunachukua tunaweka wa hapana. Umeona namna ambavyo tunakatia vifaa eh? Kwa hiyo unaweza ukaona mambo ambavyo yanaenda, ili na wewe ufanye hivi hivi. Kisha maliza, tunakuja vitambaa vya ubavuni eh? Hivi tunakatia vyote, katia vyote, nakatia vyote ndugu zangu. Kama nilivyowaambia ni hatua kwa hatua ya ushonaji wa koti. Sasa hapa tuko kwenye kipengele cha kukatia canvas baada ya kuwa tumekatia silk. Kwa hiyo usichanganye mambo hapo. Baada ya kumaliza hapo, tutakatia vitambaa vya nyuma. Angalia namna ambavyo tunakatia vitambaa vya nyuma. Kwenye mpasuo tutakata, kwenye mpasuo hapa tutakatia hapa, lakini pia hapa tutaweka. Unaona, tukishamaliza huku chini tunakuja kwa huku juu, tunakuja kwa huku juu tunakatia hivi, tunakatia hivyo kwa juu peke yake, kwa juu peke yake. Hapo kishamaliza hapo, hii unaichonga namna hii, hii inakuwa kwa hapa, kwa hapa peke yake. Tunakuja kwenye mikono, naomba zingatie kwa makini kabisa. Mikono kwa chini lazima tuweke chochote canvas, lazima tuweke canvas, lazima tuweke canvas hapo. Shaka kwa chini huku na huku pia kwa juu tunaweka canvas, tunaweka canvas, canvas kwa juu pia. Kishamaliza hapo, tunafanya namna hii. Kishamaliza hapa, unakatia pia huu mkono wa ndani. Umeona? Kishamaliza hapo, back again. Sasa kifaa kingine ambacho nilisahau kukitambulisha ni binding. Hii binding tunaitumia kwenye koti ndani. Kwa hiyo kama hauna unaweza kutengeneza, lakini kama unazo zinauzwa hizi. Kwa hiyo utainyosha. Utainyosha. Kumbuka hapa tuko kwenye kuandaa vifaa ambavyo utavitumia kwenye kushona koti yetu. Tumeshaona Silk tumekatia, tukaona canvas tumekatia, tukaona shoulder. Sawa, ukishamaliza kuinyosha hii unaiweka pembeni, unanyosha tu sehemu ambayo utaenda kutumia. Tunaanza kugundisha. Kwenye kugundisha sasa, hiyo ni wewe tu, urahisi wako, unaanzia kugundishia wapi. Sio kasema nimeona umeanzia sijui mkono, kwani ni lazima? Hapana, sio lazima, wewe tu. Kwa hiyo utagundisha taratibu taratibu kabisa. Huu ni mkono wa ndani unaugundisha, ukishagundisha unaachana nazo. Kwa hiyo twende hatua kwa hatua uone namna gani. Ukishamaliza unakuja kwa huku juu. Kumbuka kutoa uchafu kabisa huu wa canvas, maana unapokuja kupasua utakuwa unang'ang'ania kwenye pasi. Kwa hiyo jitahidi uwe msafi kidogo, sio kidogo tena, ni sana. Ukishamaliza unahakikisha canvas yako imeshika. Ukishamaliza hapo unakatia, unaendeleza unyama kama huu kabisa. Ukishamaliza hapo unaweka pembeni. Ukishamaliza hapa unagundisha na kwa chini huku, unatafuta kitambaa. Unakumbuka hii tunayonyoshea ni velvet. Kwa hiyo velvet huwa inapauka, kwa hiyo jitahidi sana unapata kitambaa cha kunyoshea kwa juu. Yaani tukiwa tunashona velvet huwa tutumii kitambaa, huwa tutumii pasi moja kwa moja, yaani pasi ina face nguo. Hapana, yaani ikiwezekana una double kabisa, una double kabisa kitambaa. Kwa hiyo tunaandaa kitambaa chetu kwa ajili ya kunyoshea kwa juu. Kama unavyoona velvet huwaga inapauka, inapauka yani. Kwa hiyo ili isipauke tuna double kitambaa mara mbili kabisa. Tuna double kitambaa mara mbili kabisa ili isipauke. Kwa hiyo hapa unakunja kutoka kwenye alama zetu hapa. Unaweka kitambaa yako hapa. Jitahidi usitumie. Wale vijana wa hovyo wanasema usiende nyama nyama. Kwa hiyo unatumia namna hiyo. Ukishamaliza hapo unakunja kwa hivi. Kuwa makini hapa. Hapa tunatengeneza mpasuo wa kwenye mkono. Unakunja hivi. Unahakikisha umeacha sehemu hii ya kushonea. Ukishamaliza hapo, kuwa makini. Hapa unakuwa makini. Kwa hiyo angalia hii engo, unakuja unaiweka hivi. Hakikisha hapa na hapa pamelingana, unapokuwa unaweka haya hivi. Kwa ukishamaliza unaweka kitambaa chako kwa juu namna hiyo. Umeona ambapo inapendeza. Ile sawa. Tuko sehemu hapa ni Suitland, tuko sehemu tunagundisha mikono na kuziandaa kabisa. Tuko kwenye maandalizi ya kushona koti yetu. Kwa hiyo Usiende kabisa. Hii ndio sehemu pekee ambayo wengi walikuwa wameisubiri kwa hamu kabisa, namna ya kushona hii koti. Kwa hiyo ukienda mbali utakosa maujanja kama haya. Kwa hiyo kama kawaida, huku chini tutakunja kwa kufuata alama tulizoziweka kama hivi. Kumbuka usisahau kuweka kitambaa kwa juu unapokuwa unanyosha. Kwa hiyo unaleta kile kitambaa chako kingine ili usitofautishe, usitofautiane. Utaweka alama, utalinganisha hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa pia utakunja kulingana hii ya kwanza ili vilingane. Umeona ndugu zangu? Kishamaliza hapo, kama kawaida, kama ulivyofanya pale, utafanya pia kwenye mkono mwingine hivyo namna hiyo. Kwa hiyo mkono wetu tunakuwa tumeshaugundisha na kuuandaa kabisa kwa ajili ya kuushona, unakuwa umelingana pande zote. Tukishamaliza hapo, tunakuja vitambaa vya nyuma. Sio lazima uje vitambaa vya nyuma, lakini unaangalia tu namna gani kilichoko karibu na upeo wa macho yako. Kilichoko karibu na upeo wa macho yako ndio hicho unachoenda nacho. Kwa hiyo hiyo utaiweka hapa kwenye mpasuo, alafu utaiweka chini kwenye mpasuo hivi. Alafu umeona ambavyo unagundisha rafiki zanguni. Unaweza ukaona unyama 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 unyamani. Hakikisha unatoa mabaki yale ya canvas chini ili isije kang'ang'ania kwenye nguo yakachafua. Hicho ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama kawaida utaweka hapa kwenye mpasuo, alafu hiyo utaiweka hapa. Baada ya hapo utakuja kugundisha vitambaa vya ubavuni, vitambaa vya ubavuni, ubavuni kama hivi, kama hivi.
Hapa tunaandaa jamani, kumbuka tunaandaa koti yetu ili tukaishone, na kama nilivyowaambia nitawaonyesha hatua kwa hatua, yaani ushindwe wewe tu kuelewa, ushindwe wewe tu. Baada ya kuja kutoka kwenye vitambaa vya ubavuni, sasa tunakuja kuigundisha ile facing yetu. Kumbuka ile facing yetu ni ya bridal, ambayo tuliamua tu iwe bridal sawa na nguo yetu, unaelewa? Shaweka hapo, tagundisha sasa taratibu kabisa. Hata kama hutumii pasi ya design hii, ila hakikisha tu unagundisha kwa makini kabisa canvas yako ishike, kwa sababu isiposhika mwanzoni hapa, baadaye nguo yako haitanyooka. Kwa hiyo jitahidi sana shikisha canvas yako kila sehemu. Na canvas ambazo ni nzuri ni hizi canvas laini ndio ambazo zinafaa kwenye koti. Tunaendelea na maandalizi yetu ya koti. Umeona koti ambapo inachukua muda kuandaa, hapa tunaandaa kabisa. Kwa hiyo koti ina take time, kwa sababu kama wewe ni fundi mzuri kabisa, koti siku moja huwezi maliza. Unajitahidi unaitengeneza katika viwango vizuri. Unajua sasa hivi teknolojia inakuwa, kila kitu unachokihitaji unapata. Ukitaka canvas nzuri unapata, ukitaka stiff line unapata, ukitaka shoulder part unapata, chest pad unapata, sijui nini. Kwa hiyo unaweza kutengeneza koti lako ambalo hata ukitaka zile closing tag, zile lebo za ndani unapata tu, unaweka ndani, unaweka kwenye koti yako. Koti yako inakuwa unyama kabisa, inaonekana sasa made in Tanzania, lakini kwa viwango vya nje. Sawa, kwa sababu hao wa nje tunawahusudu, nao wanatengeneza kama sisi tu. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza na ukawazidi, ni namna tu ambavyo wewe unaamua tu kuichukulia serious hii kazi yako. Kwa hiyo ukishamaliza facing hapo, nakuja kumalizia sasa na vitambaa vya mbele vyenyewe. Vitambaa vya mbele vyenyewe hivi hapa.
Hakikisha canvas imeshika hasa kwenye hivi vitambaa vya mbele sasa, maana hivi ndio show yenyewe ya suti. Kwa hakikisha imekamata vizuri, hakikisha imekamata vizuri namna hiyo. Sasa baada ya kuwa tumemaliza hivi, tunakuja kuandaa flaps. Flap na vya kutobolea mkono, mifuko I mean. Flap zetu sasa, kwa sababu mtu ana kifua tumbo dogo, tutaandaa flap ya inchi 5 tu, inchi 5 peke yake. Tumia canvas hiyo hiyo. Hivi ni flaps na namna gani tunaviandaa hapa. Sasa viko design nyingi nyingi. Mimi napenda flap ambazo zina round sehemu moja alafu sehemu nyingine zina kona. Umeona? Kwa sio lazima viwe hivi. Wengine wanapenda huku round na huku round, wengine wanapenda huku pembe na huku pembe. Lakini mimi napenda huku round huku hivyo. Hizi flaps. Kwa hiyo wewe utaangalia tu mwenyewe flap ambazo utatengeneza zitakufaa, utaishi nazo. Kwa baada ya kumaliza hapo kwenye flaps, sehemu inayokuja ni kugundisha hizo flaps kwenye kitambaa husika. Kumbuka kitambaa chetu ni velvet, kwa hiyo flaps tutaigundisha kwenye velvet. Alafu baadaye vya kutobolea mfuko vitakuwa kwenye bridal. Kwa hiyo usichanganye hapo mambo, usichanganye mambo hapo. Utachukua kamoja utakaweka hapa, tukagundisha namna hiyo. Kisha kagundisha, utakata. Kisha maliza kukata hapo, utanyosha hivi kwa kunja, maana hapa ndio utakapokunjia. Alafu utakatia hapa pia, utaacha sehemu ya kushonea, utaacha sehemu ya kushonea namna hiyo, namna hiyo, vizuri kabisa. Hii ni flaps ya kwanza. Ya pili utafanya vivyo hivyo. Utaigundisha namna hii hii.
Bridle yetu hii hapa kwa ajili ya kukatia vya kutobolea mifuko, tunaviita vitobozi. Vitobozi. Kwa hiyo mfuko wetu kama una inchi 5, kwa hiyo lazima hii tupate inchi 7. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, utagundisha hiyo, utagundisha hapo hivi vya kutobolea. Kwa hiyo hapa tuna mifuko mitatu ya nje, kuna mfuko wa juu mmoja, alafu mifuko ya kati miwili. Kwa hiyo hizi za kutobolea lazima ziwe tatu. Kwa hiyo hizi tunagundisha na stifu ya kawaida. Tutaanza na hapa. Kumbuka mfuko ambao tutatoboa kwa mara ya kwanza utakuwa ni mfuko tu wa kawaida ili wote muelewe. Alafu baadaye tutakuja tutoboe mfuko ambao ni class ili wote muelewe. Kwa hiyo tutaanza taratibu, alafu tutaenda kwenye vigumu. Kwa hiyo huu mfuko wetu huu unaukunja kwa hapa. Umeelewa? Ukishamaliza kukunja kwa hapa, utakuja na unavikundishia hivi pia. Hivi pia unavigundisha, unavigundisha, unavigundisha namna hii. Kumbuka hapa ni Suitland na hii ni hatua kwa hatua namna ya kushona koti. Tumekata koti, tumekatia vifaa, tumeona vifaa gani ambavyo tunatakiwa kutumia. Mpaka leo hii tuko kwenye kuandaa vifaa ya kutumia na tuko sehemu ya kutengeneza vitobozi vya mfuko ya kati. Unagundisha, unagundisha namna hii. Hii ni stiff tu ya kawaida ambayo unaitumia kugundishia hivi vitobozi. Kwa hiyo tunaenda kutoboa mifuko mitano, ya ndani miwili, ya nje mitatu. Hiyo ni muhimu. Tukija kushona ile koti pro kabisa, ya ndani inatakiwa kuwa mitatu na ya nje mitatu. Kwa hiyo tutaona hizo hatua zote. Cha msingi tu wewe unachotakiwa kufanya, alika wengi sana wajifunze, tupunguze idadi ya mafundi Juma mtaani. Umeelewa? Hii inaitwa tokomeza mafundi Juma mtaani. Sawa sawa. Hakikisha imeshika vizuri unyama. Unyama ni mwingi mwaisa. Unyama ni mwingi mwaisa. Hizi ni hatua za awali kabisa za kushona koti. Shamaliza, kabla hujazipeleka hizo tutakuja tuzichoree kwa wale ambao wanaweza. Sasa kwa sababu binding yetu ni nyeupe, tutatengeneza mifuko yetu ya ndani ya hii inayopendeza. Kwa hiyo angalia vizuri hapa, mifuko yetu ya ndani itakuwa katika hizi style stylish. Hii so gazeti eh? Hii ni silk, kwa hiyo usishangae. Hii ni silk ambayo tunaitumia kutengeneza mifuko yetu ya ndani. Aha. Otherwise utaona unyama kama wote. Na yenyewe tunaigundisha.
Unaona unyama huo bana. Shamaliza unyama kama huu. Baada ya kutoka mezani kuandaa vifaa vya kwenye koti, tunaendelea kushona sasa. Tunaanza kuunganisha kwanza zile silk ambazo tulizikatia. Kama hapa tuliweka alama kabisa, ukiangalia hapa alama yetu hii hapa. Kwa hiyo tutakuja tutaiunganisha hapa, tutaiunganisha namna hiyo. Umeona sijanyosha hapo, nimekwepa kidogo. Nitakuelezea namna gani tukienda kunyosha pale, nitakuelezea kwa nini sijanyosha hapo ili uelewe.
Kwa hiyo hapa unanyosha tu kama kawaida. Ukishamaliza hapo, unakuja unaunganisha siliki za kwenye mikono. Ukiweka mkono mkubwa chini, unaweka mkono mdogo juu. Sasa ili visitofautiane, unaokuja kuanza chini ni mkono mdogo, alafu mkono mkubwa unakuja juu. Hapa kuwa makini, unaweza kushangaa umeshona siliki za upande mmoja zote, au vinginevyo uweke alama ya nje na ndani. Kwa hiyo baada huu mkubwa ukikaa chini, huu mdogo unakuja juu. Baadaye sasa ukija kushona mwingine, huu mdogo unakuja juu, mwingine unakuja, ili ionekane ya mkono ya huku na huku. Sawa eh? Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri. Sasa hapa kwenye mkono kuna sehemu tutaacha wazi, baadaye tutakuja kupitia hapo tukiwa tunafunga koti yetu mwishoni kabisa. Kwa hiyo hapo hatutapashona, tutaparuka. Tutakuja tena tunashona hapa, utakuja ukaona kwa nini hatujapashona hapa. Jaribu kwenda taratibu ili kila mmoja aelewe. Ukishamaliza hapo naweka hapo sehemu ambapo utaona kwa urahisi. Ukishamaliza sasa unakuja unashona zile darts hapa. Darts zetu ni hizi hapa. Umeona? Umeshona darts namna hii. Hakikisha umefika sehemu ambapo tuliishia pia. Namna hiyo, namna hiyo. Unaunganisha darts. Ukishamaliza hapo una endelea vizuri kabisa namna hii.